Ndugu Rais wa NESOT, naamini sitatuhumiwa au kulaumiwa kukuza mambo kuliko uhalisia wake nikisema kuwa ugonjwa wa figo umeongezeka kwa kasi katika miaka ya hivi karibuni. Nasema hivyo kwa sababu watu wanaougua maradhi hayo na wafahamu na wamekuwa wanaongezeka siku hadi siku. Mimi sio mtaalamu wa afya ya figo. Kwa kweli sijui sababu kwa nini hali iko hivyo. Nyinyi mnajua zaidi. Lakini pengine niwaombe tu muongeze bidii ya kuelimisha jamii juu ya namna ya kujikinga au na kuepuka kupata maradhi ya figo. Kinga ni bora kuliko tiba. Hatuna budi kuipongeza serikali pamoja na kuwapongeza ninyi kwa jitihada kubwa inayofanya katika kuwekeza katika kujenga uwezo wa matibabu ya figo hapa nchini. Kabla ya hapo, hata huduma ya kusafisha figo tulikuwa hatuna. Wagonjwa walikuwa wanalazimika kwenda nje ya nchi kupata huduma hiyo. Ni wale wenye uwezo tu wa kifedha ambao ni wachache sana nchini ndio waliweza kusafiri na kupata huduma hiyo, lakini wengi hawakuwa na uwezo huo. Sasa wale wa kipato cha chini.
Nilipoambiwa kwamba watu wanakwenda Nairobi au wengine wanakwenda India ama Afrika Kusini kwa ajili ya kusafisha figo tu, nikaagiza tutafute mashine zetu tulete. Tukapata the first lot, tukaweka pale Muhimbili. Lakini tukasema tusiishie Muhimbili, tuende kwenye hospitali zetu zote kubwa kwanza, na Mbeya, baadaye Dodoma, na kwa mujibu wa maelezo ya Dr. Onesmo, sasa mikoa 10 inazo mashine hizo, na ni kwamba baada ya muda si mrefu karibu mikoa yote itakuwa inazo mashine za kusafisha figo.
Siku moja kama miezi miwili mitatu iliyopita nilikwenda pale Benjamin Mkapa Hospital, nikaenda kuona pale. Yaani ni vyumba kwa vyumba na vimejaa yote vyote, kuonyesha kwamba there is huge demand ya service hii. Na kabla ya kufanya ile intervention ile, ni kwamba watu wengi hao je walikuwa wanapoteza maisha ama wanaishi katika mazingira magumu sana kwa sababu ya kukosa huduma hiyo. So I felt good kwamba bwana tumefanya uamuzi ambao sahihi na watu wanaendelea kuhudumiwa. Lakini tatizo bado hata katika hii huduma ipo, ila gharama yake kubwa. Wanaomba muone namna ya kulizungumza. Mimi nimestaafu sasa.
Nasema kama tukiweza kujenga uwezo kila mkoa ukaujenga capacity ya
Capacity transplantation, less so be it. Ndivyo tutakavyoweza kuhudumia Kama unakwenda pale Dodoma pale wamejaa, yani tena vyumba vingi wale vya dialysis na mashine nyingi wamejaa kote.
watu.
Nimekwenda kwenda hapa Muhimbili hapa. Mnazo mashine ngapi pale? 47 na zinajaa zote. Hakuna inayokuwa haina mtu. Lakini tumepiga hatua kubwa katika maendeleo ukilinganisha na kule tulikotoka. Nichukue nafasi hii kuwapongeza tena kwa kazi nzuri, na naombeni muendelee kuchapa kazi, kuwahimiza kwa karibu na Wizara ya Afya, lakini sio afya tu, ya TAMISEMI.
Muendelee kushirikiana na Wizara
Endeleeni kufanya kazi nao karibu ili muishawishi serikali iendelee kuongeza uwekezaji. Kuongeza uwekezaji katika, zamani mlikuwa tunatumia neno tasnia, siku hizi naita afua. Sasa nakwambia Kiswahili.
Lakini kuwekeza katika afya ya figo, pate madaktari zaidi, wauguzi zaidi, mafundi tiba, tiba lishe, tiba jamii, washauri nasaha, wanaotoa huduma za figo hapa nchini.